Hapa hatujaja kugombana ndugu zangu. Na sisi sote hapa kuna kitu mnakikosea sana. Sisi hapa tunazungumzia Yanga. Na tunazungumzia Yanga kwa sababu tawi hili hapa lipo kisheria na mwana Yanga yoyote aliyopo hapa kama ni mwanachama yupo kisahihi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwenye tawi la klabu ya Yanga ambalo lipo katika kata ya Ruvuma manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo wanachama wa klabu ya Yanga tawi la kata ya Ruvuma wamekuwa hawana imani na uongozi wa tawi hilo, wakiwatuhumu viongozi kutumia madaraka yao vibaya, na huku viongozi wa tawi hilo wakieleza kuwa uanzishaji wa kikundi cha kuzikana katika tawi hilo ndiyo chanzo cha mgogoro katika tawi hilo.
Kwenye tawi letu kumeingia mgogoro wa kimaslahi ya madaraka, mgogoro ambao umepelekea kupeleka sitofahamu kwa wanachama, baadhi ya wanachama wakidai kwamba kwenye tawi hili kuna maslahi yanayopatikana na yanakwenda sehemu ambazo sio sahihi, lakini kwa sababu ya watu fulani wameamua, wamefikia hatua ya kufanya hilo walilolifanya ya kufunga kufuli kwenye ofisi ya watu walio wengi. Yaani watu wachache wamefunga kufuli kwenye ofisi ya watu walio wengi. Tuliitisha kikao baada tu ya kufanyika uchaguzi wa kikatiba uliowachagua wajumbe wa kamati ya utendaji ya tawi. Baada ya kufanyika uchaguzi huo, tuliitisha kikao. Tulitaka, kwa sababu kwenye tawi letu kuna kategori tumezianzisha kwa maslahi ya kulifanya tawi liwe lina uwezo wa kujiendesha, tukazianzisha kategori. Kategori hizo zilikuwa kuna kikundi cha maafa, yaani huwa tunasaidiana wakati ule wa kufa na kuzikana, lakini pia kuna kikundi cha sherehe. Sasa kwenye hivi vikundi ndiko ambako kunaingia migogoro kwenye hivi vikundi. Sasa baada ya kuingia migogoro, mimi mwenyekiti na kamati yangu ya utendaji tulikaa kikao tarehe 12. Tukawa tunaangalia hii migogoro inakuja mara nyingi kwa nini? Tukagundua kumbe hiki kikundi cha kufa na kuzikana ndicho kinacholeta mgogoro kwenye tawi. Kwa hiyo tukaadhimia kamati ya utendaji kwamba tupeleke kwa wanachama hiki kikundi tukiondoe kwenye tawi ili tawi liweze kuendelea na programu zake.
Kwa upande wao wanachama wa klabu hiyo tawi la kata ya Ruvuma manispaa ya Songea wamesema kikundi cha kuzikana hakileti mgogoro kama wanavyosema viongozi, lakini tatizo lipo kwa viongozi wa tawi hilo ambapo wanataka kutumia fedha za kikundi kuendeshea tawi, huku akishinikiza viongozi wa tawi hilo wajiuzuru ili wanachama wachague viongozi wengine.
Lakini kusema ukweli, mazingira ambayo yanaendelea kwenye tawi letu ni mazingira hatarishi. Kunakoelekea ni kwenda kufa kwa tawi kutokana na mazingira yanayoendelea. Naweza nikaongea kitu kimoja. Mwenyekiti anasema kwamba ili nani hicho kikundi cha maafa kilianzishwa kwa sababu ya kuja kusaidia tawi, ni sahihi. Lakini sisi tulisema kusaidia kwetu tunatoa pesa ya mwezi shilingi 2000 kwa ajili ya kusaidia tawi. Hiyo pesa ya maafa ibaki kwenye maafa, itusaidie sisi kama wana kikundi cha maafa. Lakini kwa maelezo ambayo yanaendelea sasa hizi sio maelezo mazuri kutokana na hizo pesa. Maana inaonekana kwenye kikundi cha maafa kama kuna pesa nyingi sana, lakini pesa iliyokuwepo kwenye kikundi cha maafa ni ya kusaidia wale watu wanapokutwa na matatizo.
Tunaomba wakae pembeni, tuachane na mambo ya vikundi si nini hivi. Wote tulifanya makubaliano sisi wenyewe, tulikubaliana tuunde vikundi kwenye tawi ambalo litasaidia tawi, lakini imefika hapa ni migongano na kutokuelewana kati ya viongozi na kikundi na wanachama. Viongozi waliopo madarakani wakae pembeni, tuchague kamati. Sisi tunataka kuendeleza tawi letu.
Kikundi hakina changamoto. Wakati tunaunda ili tawi tuliunda na iko kikundi kwa ajili ya kusaidiana. Na sisi katika kikundi wako watu karibu 240. Tuliazimia ada ya mwezi yote shilingi 2000 kwa watu 240 iende moja kwa moja kwenye mfuko wa tawi, ikafanya kazi kwenye tawi. Ukipiga hesabu watu 200 au na 40 ni karibu 480,000 kwa mwezi mmoja tawi linapewa. Lakini mwisho wa siku wanakuja kukuambia kwamba wanataka hela kwenye kikundi ndio ije kwenye tawi ikafanya kazi ya tawi, wakati tayari wameshapewa mtaji wao.
Baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote mbili za wanachama wa tawi la Yanga kata Ruvuma pamoja na viongozi wa tawi hilo, Zamoyoni Adam, katibu wa tawi la Yanga mkoa wa Ruvuma, ametoa maamuzi ya kusimamisha uongozi wa tawi hilo huku uongozi wa muda ukiteuliwa kuendesha shughuli za tawi hilo.
Tukifika pahala mpaka tunaanza kufungiana ofisi Yanga kwa Yanga, yaani tunakuwa tuna uadui ndani ya Yanga kwa Yanga, ni aibu. Kama tunafikia sisi wana Yanga wenyewe tunapigana kufuli, yani kufuli nne ndani ya mlango mmoja, ni aibu.
Hivyo hatutokuwa tayari sisi kwa niaba ya uongozi wa mkoa, hatutokuwa tayari kupata aibu ndani ya tawi hili. Kwa kukwepa aibu hizo ili zisiendelee, narudia, kwa kukwepa aibu hizi ili zisiendelee, mimi kama katibu wa Yanga mkoa nakuja na tamko kwamba kuanzia sasa kwa muda huu ambao tumesimama, tawi hili halitakuwa chini ya viongozi wa tawi hili, lakini pia halitokuwa chini ya wajumbe fulani. Nitatengeneza viongozi wa dharura kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo tutaitisha mkutano mkuu.
Baada ya kutokea mgogoro huo na uongozi kusimamishwa, ndipo mwenyekiti wa tawi hilo na uongozi wake kwa ujumla wakatoa maamuzi ya kujiuzuru uongozi katika tawi hilo, na uchaguzi wa haraka umeitishwa na utafanyika siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2022. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.